Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Inafahamika kama LaFuente. Niliyopo mbele ya kamera anafahamika kama King B, King Mimi, King of the best presenter. Behind the camera anafahamika kama Danny Dee. E bana, kuna kitu ambacho nahisi hujakifahamu vizuri. Kuna chakula kinafahamika kama taco salad. Taco salad. Chakula ambacho mimi kiupande wangu nimeshtushwa nacho na kusema chakula gani hicho? Kinahusiana nini? Kipo vipi? Undani wa chakula hicho utakifahamu leo kupitia Bingo Online TZ pamoja na Danny Dee TV. E bana, tuungane mwanzo mwisho kujua undani wa hicho ambacho nimekisikia kutoka Dar es Salaam. Nimesikia, nimeamua kufika mpaka Moshi this time. So mwanzo mwisho tuungane, tuingie ndani ya LaFuente Gardens tujue undani wa kila kitu ambacho kinaendelea. Mazingira yanavutia sana, tofauti na vile ambavyo nilitarajia kuyaona. Yaani nilikuwa nasikia sikia kuna mazingira mazuri Moshi LaFuente, lakini kuna chakula ambacho kinaitwa taco salad. Bana, kuna eneo ambalo nimeliona muda huu, acha nikae kabisa, ni eneo zuri, linavutia kiukweli. Eneo hili linafahamika kama LaFuente. Undani wa neno hilo ni kwamba hilo neno ni la Kihispaniola ambalo manake ni chemchemu, na hapa nyuma yangu basi pana chemchemu ambayo pia imetengenezwa. Hii ni artificial, sio natural kama ambavyo tunafahamu. Natural ilikuwa kule tulipoenda kwenye ule mto hapa Moshi ambao unafahamika kama mto Lao. So this time nataka nikufafanulie vilivyo. Mimi na director wangu ambaye yuko behind the camera Danny Dee, tutaungana mwanzo mwisho kuiliona hii chemichemi iko vipi bana. Chemichemi yenyewe ndo hii hapa. Danny Dee director aonyeshe chemichemi the way ambavyo ipo na the way ambavyo inamwaga maji yake na the way ambavyo ina uhalisia. Kwa eneo lote hili la LaFuente maana yake ni hii chemichemi ambayo ipo hapa. E bana, mtazamaji wa Bingo Online TZ, usipo enjoy basi utakuwa una shida zako tu. E bana, wanasema lazima uenjoy kupitia Bingo Online TZ, lazima uenjoy kupitia Danny Dee TV, TV pekee ambazo zinakuletea updates ambazo ulikuwa hujasanuka. Taco salad ni chakula cha kipekee ambacho kinapatikana ndani ya LaFuente. So mimi na wewe tufanye kitu kimoja, tuendelee kuungana mwanzo mwisho, twende ndani tukaangalie nini ambacho kipo ambacho mimi sijakifahamu na wewe pia inawezekana hujakifahamu kabisa. Tuendelee kuungana mwanzo mwisho bana. Garden fulani hivi so attractive, mazingira yake ni nadhifu, mazingira yake yanavutia sana, au sio? Mtazamaji wa Bingo Online TZ, mtazamaji wa Danny Dee TV, lazima uenjoy kile ambacho kipo hapa ndani. Mazingira kama haya, garden kama hii, kwa nini usivutiwe nayo? Kwa nini usije kwa bei ndogo kabisa? Yani kwamba hata tuko kitaa ni rahisi sana kuvifikia na kuvipata hivyo vyote. So hapa ndo LaFuente ambapo tumefika, tukutane na management, uongozi wa hapa ndani, utueleze mwanzo mwisho kitu gani ambacho pia kipo, vyakula gani vinapatikana, lakini pia undani uandaji wa vyakula, lakini hata pia bei zake, ili wewe unayekuja basi usipate shida. E bana, naitwa King B, behind the camera Danny Dee. E bana, hii ni special kwa watazamaji wa Bingo Online TZ, lakini kwa watazamaji pia wa Danny Dee TV. E bana, kutana na beautiful ladies ambao walikuwa wanapata chakula maeneo haya hapa. Mtu aulize wameenjoy nini? Ah, unaitwa nani?
Lilian.
Lilian. Unafanya issue gani?
Mimi ni mwanafunzi.
Wow, mwanafunzi wa chuo.
Yeah.
Chuo gani?
KCMC.
Wanafunzi wa chuo wanapenda kula hapa. Umeenjoy nini baada ya kuja hapa kula?
Well, what I like about this place ni the Mexican cuisine. It's like different. You can't find it anywhere else in Moshi. So I usually eat lasagna here. So nimeorder lasagna and yeah.
Huwa hufi gharama kwamba labda it's better nikala sehemu nyingine hapa pana bei kubwa sana. Watoe wasiwasi wanaokutazama sasa kupitia Bingo Online TZ.
Well, honestly, it's not that expensive. Like, sio kila, it's not a habit ya kila siku, lakini once a while it's not bad to spoil yourself.
Siku moja moja. Beautiful lady mwingine huyu hapa, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Angela.
Sauti nzuri.
Asante.
But then umeenjoy nini baada ya kuja hapa?
Well, I like this place kwa sababu it's very calm. Pamekaa kinyumbani, I can say. The weather is nice, the food is great. Yeah.
Ni mara ngapi kuja hapa leo?
Kwa leo,
Ndio mara ya kwanza au ni vipi?
no, it's not the first time. We occasionally come here.
Una enjoy nini mara kadhaa ukija hapa?
Well, okay, so far tunapendaga sana kuja muda kuanzia like saa 10, 11 hivi. There's this nice sunset and we take photos na hii sehemu and it's very beautiful. Kama pale pazuri.
Beautiful lady amekuja kula hapa.
Niambie unawezaje kuwa na pesa kuja kula sehemu hii, kwa sababu wengi wanaamini ni expensive na nini, au kuna mtu ambaye tunakula afu anakuja na clear bill.
Well, just like how Lillian said, it's not something ambacho unafanya from like every time, but it's not bad to spoil yourself every once in a while. But bei, for I can assure people, it's not that bad. Yes.
Umedamshi.
Asante.
Unaitwa nani?
Peace.
Peace. Kajina fulani kazuri.
Asante.
Jina linaendana na ambacho anakula. Hivi mmoja vizuri unakula nini hapa baba? Mbona chakula gani?
Hamburger.
Hamburger. Oh, sikia kwanza ninapoitamka. Mimi hapa nikitamka naweza mkahisi kibaya kama mbona nakitamka. Hebu endelee kutamka mwenyewe. Mara ngapi kuja hapa?
It's my first time. Nimeletwa na marafiki zangu, they said it was a nice place. You can get good food. So I was here. I came here.
Hichi bei gani?
The menu.
Oh, mimi nataka kujua bill.
It's like 12, I guess. 12, huh? 12.
Bill yote.
No.
Hey. Okay. Bill ya yote shilingi ngapi jumlisha na usafiri na nini?
Yeah, I don't know. 11, 12, 12, 24, 12, 36, 36, 50 for 3, 50 something for 3. So it's not really bad.
Kama elfu, jamani, kama 50,000 na kitu kwa sisi ambao tumesoma Santi Kayumba. Cha usiku tu hicho. Na baby, eh? Hapa director amenikumbusha kwa sababu inaitwa taco salad. Unakijua hicho?
Tangosa? Tacos. Tacos.
Kipo vipi vipi hicho? Maana director anataka kufahamu kule.
She is the food specialist.
So taco is basically tortillas ambazo zime hiyo ina salad inakuwa imekatwa katwa zimewekwa kwenye salad, yani vile lettuce, sijui cheese, sijui nini, yeah.
Wewe mzoefu, lakini mimi nahisi kwa makini sio kujichanganya kwa sababu kupeleka sehemu kula. Akabeba 5,000 akajua chips kuku.
Nakula, like if you have a person who can afford 5K for meal, it's good. Like at least I may afford 5K. Amekupeleka sehemu you afford 5K. It's okay. Yeah, it's something.
Yeah, it's something.
It's like it's something.
All you're saying is it's not bad to spoil yourself every once in a while.
Najua mnatamani kufahamu hichi. Hivi ushaitolea dina alafu mtakatoa, yani wakati analipa bili, yani akakuangalia alafu machozi yamelenga, amemind.
Inatokea. Inatokea. Bili inakuja 50,000. Hela yake ya wiki nzima atafanyaje? Si analipa.
Wakasikia zile alo alo, wa sogezee basi 30 hapo chafu.
Lakini kama ikitokea hivyo alafu you guys like kama ni relationship that's good, it's not bad to stoop in and say like I'll give 10K or something. Yeah, sio vibaya.
Kishaona unaletwa sehemu kama hizi mara tatu mwezi wa kwanza, hujua unapendwa.
Ananipenda ameleta hapa leo.
Acha niombe urafiki, labda kesho na mimi nitaletwa hapa nilelewe. Bana, mtazamaji wa Danny Dee TV, lakini mtazamaji wa Bingo Line TZ, niko na beautiful lady kama nilivyokuambia. Wamepata chakula alafu bili yao design kama imeniumiza kichwa kidogo kwa sababu ni lango ambayo naingilia kununua nguo za mtumba kadhaa. So kesi bana, leo kusubscribe, by then tukajue mengi zaidi kutoka eneo hili hapa ambalo linavutia kwa vyakula vizuri na mazingira mazuri pia. Naitwa King B behind the camera, Danny Dee. Ingia kabisa tokea kule. Hii? Mara pap.
Sasa umetokea vizuri.
Yes. Bana, panavutia sana. Usitake kusimuliwa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.